يبطش بالذي هو عدو لهما قال يا موسى أتريد أن تقتلني كما قتلت نفسا بالأمس إن تريد إلا أن تكون جبارا في الأرض وما تريد أن تكون من المصلحين. وجاء رجل من أقصى المدينة يسعى قال يا موسى إن الملأ يأتمرون بك ليقتلوك فاخرج إني لك من الناصحين. فخرج منها خائفا يترقب قال رب نجني من القوم الظالمين. صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. اللهم إنا تبنا إليك وندمنا يا وهاب. اللهم انفعنا بالقرآن وعمنا بالغفران ووفقنا للإحسان. اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا وجلاء همومنا وغمومنا وكاشف كربنا وأحزاننا وكفارة لسيئاتنا، ونور اللهم به بصائرنا وأبصارنا. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وفهمنا منه ما قرأنا وعلمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على النحو الذي يرضيك به عنا. اللهم واشف به مرضانا وعاف به مبتلانا وارحم به موتانا وأحيانا وتمم به نعمك علينا واجعله حجة لنا لا حجة علينا وشاهدا لنا لا شاهدا علينا وانظر برحمتك إلينا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Jana tulifika kuelezea Nabii Allah Musa siku ya kwanza alipokwenda na jamaa kumtoka mwandani wake Makonde, akataka kumuokoa yule anayedhulumu. Wajua hakuna kitu kibaya kama kutawala kwamba wewe waweza kufanya kitu. Hii akili, hii aklia kama hii, hii saikolojia kama hii ikikuingia katika kichwa chako ya kujiona kuwa wewe waweza kufanya lolote wakati wowote kwa yoyote, ndio inakufikisha pabaya. Yatakiwa mwanadamu aishi na maisha if'al ma shita kama tadinu, yani tit for tat. Hii tit for tat sisi huichukulia kwamba mfanyie mwenzako mabaya utafanyiwa hata mazuri. Unapomfariji tu kuwa na yakini, wallahi unapomfuta mtu machozi, Mungu atakujalia ufutwe machozi bila kwa namna ambayo kwamba wewe hutokadiria, kwa namna wewe hukufikiria. Mfariji mtu, mchekeshe mtu. Ya, wallahi siku unapomfanya mtu akasmile, kuna wakati wewe utakuwa wahitajia mtu akufariji, umuone mtu amekuja amekufanyia jambo, umesmile bila ya kutarajia, min haythu la yahtasib. Unajua kwa nini Mwenyezi Mungu akasema waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib? Yani pale sehemu ambapo kwamba wewe uliona hapa mimi siwezi kufarijika, siwezi kutatuka, siwezi kusaidika, Mungu ndo kuwekea hapo. Subhanallah. Yani wewe pale mahala umeona hapa salala, mimi nimemaliza miti, si ndio? Sasa hivyo Kiswahili, mimi nimemaliza miti, mimi nimemaliza watu, mimi nimekwenda kwa watu wa kisawasawa, watu wa maana, watu wajulikanao, watu watambulikanao, na hawakuweza, takuwa huyu, si ndio? Namna hiyo ndivyo sivyo? Mwenye mgeni kama atakaa miti hayapati. No, akhi, Mungu ni Mungu, Mungu ni Mungu, Mungu amejalia. Wewe mimi hapa nimeshawaelezea. Nabii Musa alitiwa kwenye mto, ile kijana utiwa kwenye mto azame au avuke? Azame, lakini akavuka mto ule ule. Ndio Mungu alikuja kuwazamisha wale Firauni na majeshi lake. Yaani kijana mtoto avuke, watu wazima wafanye nini? Hebu yakini kakini ilikuwa inatakiwa kinyume. Kile kijana ndio kife mwanzo. Kijana kimevuka mpaka upande wa pili. Lakini mtu nyewe watu wazima, nyi mabaharia, nyi manahudha. Yaani katika Historia nilionayo mimi ni ile Tawakal 6. Ile Tawakal 6 ilipozama walikufa manahudha na akaokoka jamaa hayawahi kuogelea hata kwenye birika la choni. Sijui walijua birika la choni, umewahi maisha ya birika la choni? Sisi kule kwetu hapo kuna barawa, ukiingia choni utakuta birika. Yaani siku za joto mwana hiyo baridi. Sasa saa nyingine sisi vijana hata ukiwa mama ameenda tausiani, utapata kupiga chomo kule. Yeye sikupiga chomo, hata yale maji ya birikani kutenga kuogea yale hajawahi. Lakini Mungu akamwokoa. Manahodha walikufa wa chombo. Baharia ambaye yeye ameamua kufanya kazi baharini na hajui kuogelea, amekosa otherwise, akaamua aingie. Kimuuliza, nipe siri, asema kuna kitu tuliambiwa tuseme ra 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 ta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin, ra ra na aliambiwa la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Akaikariri na Mungu akamwokoa. Na manahudha walikuwa washishia ubao wakachoka, huyo masakul, huyo sijui ametoka nani. Mungu tu ametaka nyinyi kufeni, huyo asijua kuoga afanye nini? Aokoke. Subhanallah. Yeye ndo sasa ahadithie, asema bwana papa yuaje sasa, achukua huyu akaenda naye, wakagawanya huko, akimaliza wakishikwa na ndaa, huyu akachukua mwingine. Yasema hapa hata ukafunga kwa kujua kuogelea, lakini papa hapa Mungu akikuandikia wewe utazama katikati ya papa na hakuna atakayekukula. Kwani hakuna watu wafa kwenye sofa zetu? Ameliona nini kunguni? Mungu akikuandikia kufa, no way, no otherwise. Sasa kuishi na fikra kuwa mimi naweza kuwafanyia wenzangu, mimi haliwezi kunipata, hili ndio lilompata huyu. Kwani atafanya nini ule Musa? Wewe muande wewe usimdhulumu. Alo, na wewe nitakuweka sawa. Akawekwa yeye sawa. Na matezo. Wajua zingine mtu utamwona kikwara, hata mwenyewe mkiangalia zile ngumi za mabondea. Watu mkole mtu kaja, taka watu kama watano kama huyo. Lakini wewe haina pambana naye moya. Mara ukamwona nini? Pindua ngumi moja tu. Akaitaka asipate. Subhanallah. Kwa sababu hana mentally kwamba mimi yawezekana na mimi likafanyika hili kwangu. Safari moja Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa anangamia akiitwa Kaswa. Haya maswali yatakuja mwishowe, tutakuja kuyauliza, mtakosa zawadi. Ngamia Mtume aliitwa nani? Kaswa, Al-Qaswa. Mtume kila kitu sallallahu alaihi wasallam, kila kitu chake kilikuwa kina jina. Hakuna kitu cha Mtume hakina jina. Viatu vina jina lake, kikombe cha kunywa maji kina jina lake, kikombe cha kunywa chai kina jina lake, sijui nini kina, kofia zina majina, vilemba vina majina, kila kitu chake. Angalia, angalia nidhamu. Leo waambia wazungu wana, wallahi hakuna alikuwa mwenye nidhamu kama Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hata kikombe amekipa jina, hata ule punda anayempanda alikuwa na jina. Na siku hizi miskini, ukiwa mashuhuri kubali, yaani wewe ukiwa mtu mashuhuri kubali, mpaka mapunda ataitwa jina lako. Kule kwetu akitokea mtu maarufu, mara utasikia kuna punda anaitwa Saddam nini, kuna mtu anaitwa Saddam Hussein. Hivi sasa tuna hakika, hivi sasa sijui maisha ya Lamu, lakini hakukosekana kuna punda kula Trump bila shaka. Ha? Punda Kisumu, punda hivi kuna mapunda kula baba bila hapo usiwe maarufu. Kama maarufu mtu hutamani atakuita punda wake. Yaani ule mtu akikupenda basi alama ya kuwa yeye akupenda ni amsenge punda amwite Sefu. Wewe usiende hapo mtu akakupenda mno, akikupenda huyo atakuandika ina mwenye punda. Sasa nilikuwa nikielezea nini? Nimesahau niambie. Ha?
Ngamia wa Mtume.
Ngamia wa Mtume. Ngamia wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Huyu Mimi na ngamia ni wangu mimi. Mimi namshinda Mtume. Kama mimi siwezi kumshinda Mtume, na ngamia wangu hawezi kushinda ngamia wa tuko.
Wa Mtume sallallahu alaihi
Hii mental ika Mbadui akaja. Mbadui ni watu ambao kwamba wao wanaishi mashamba. Yaani sisi Waislamu mambo mengi tumesoma kupitia watu kama hawa. Yaani hawa ni watu walikuwa na faida sana katika Uislamu na wametufundisha mambo mengi sana. Kwa sababu gani? Wajua wale watu wa mashamba hawana uoga. Ni kama mzee wetu Mungu atuwekee. Kila siku anakuja hapa anatutoa masuala ya faida faida. Mzee wetu, si unamjua mzee mwenyewe? Ewa. Faida. Lakini watu wa mjini, mimi naona haya do, mimi naona haya kuuliza watu kutoka. Wewe ukitaka kuuliza usione haya, sema kuna mtu amenituma kufanya nini?
wasallam.
Kumuulizia. Sasa pale mtu akuhukumu, yeye. Hiyo shauri yake. Mimi nimesema mimi ni mtu amenituma kumuulizia. Sasa huyo akaja akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, mimi nataka challenge ngamia wangu na wako. Watu kana na ni Muislamu, si kwa ni ngamia. Mimi sikumwambia Mtume nataka tushindane mimi na wewe. Ngamia wako. Kwa sababu huyo alikuwa na mentally kitu chochote hapa duniani, yes we can, itawezekana. Hapa duniani mimi naweza kukupiga na wewe unaweza kufanya nini?
Unipiga
Itawezekana. Masala ya uchumi ni wewe kama mtume, hii siwezi kupata ila kwa Mungu, lakini kimambo ya kiulimwengu lolote linawezekana. Lakini masahaba walikuwa hawana mentali hii, wakashindana ngamia mtume na ngamia ule, ngamia mtume akashindwa. Jamaa akamwambia shahada mara ngapi?
tatu.
Ule ana confidence kwamba twende mara tatu, mara ya pili kashinda, mara ya tatu. Masahaba sasa likawachoma, yaani kuja kumshinda. Sasa wao hawakutukua ni ngamia ameshindwa, wakasema amekuja kumshinda nani?
Mtume.
Mtume. Umeona? Haikuja tena kwamba ngamia wa Mtume. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuwekea kaida sasa hivi. Sikiliza. Akasema, sikiliza maneno ya Mtume. Aballah, Mwenyezi Mungu amekataa an yartafia shay'un min hadhihi dunya illa wada, kitu kiinuke kwa ajili ya dunia hapa duniani Mungu amekataa. Haja, yani kwa Mungu hakuna kitu kitainuka kwa ajili ya dunia, lazima akiangushe. Iko one day Waswahili kwambia aliyoko juu msubiri wa, lakini ikiwa yuko juu kidunia, kiakhira kila siku ile afanya wapanda.
Chini. Panda.
Lakini Mungu hajajalia mtu katika dunia awe siku zote yuko juu.
Juu.
Haya, nitajia mmoja wewe katika maisha yako, nitajia mmoja kwamba mpaka leo yuko top one. Hakuna. Ushasikia mtu amewahi kumpita Mtume Muhammad?
Hakuna.
Watatengeza, watengeze, watengeze, watu bora, watu bora, watu bora, lakini mwishowe atakuja mbora zaidi ni nani?
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Kwa nini? Kwa sababu Mtume hakuinuka kwa ajili ya dunia, aliinuka kwa ajili ya nini?
Ah,
Na dalili nyingine nikupe, sisi tunajua katika madhehebu maarufu, madhehebu mangapi?
manne.
Manne. Ya kwanza Hanafi, si ndio? Ya pili Maliki. Kama hujui nakwambia, siku nyingine tukiuliza, haya ndio madhehebu maarufu, kuyakubali kuyakubali hayanihusu mimi, lakini haya ndio madhehebu maarufu. Ya kwanza Hanafi, ya pili Maliki, ya tatu Shafii, ya nne Hanbali. Sawa? Lakini hawa watu lazima wakati wa Imam Abu Hanifa kulikuwa na tajiri. Ikipita maana wakati wa Abu Hanifa wote walikuwa ni wali geni mbuzi ngapa, la, kulikuwa kuna mitajiri. Wakati wa Imam Abu Hanifa kulikuwa na matajiri. Wakati wa Imam Abu Hanifa kulikuwa kuna watezaji. Wakati yani hizi type ambazo ziko wakati wetu, sema tu hapo hakuna kutaliunga, lakini palikuwa kuna warembo wa wakati hono, si ndio? Kulikuwa kuna wizi wa wakati hono, kulikuwa mbona wote hawa hawajulikani, hajulikani Abu Hanifa peke yake? Kwa sababu huyu alijifungamanisha na nani?
Allah.
Na Mwenyezi Mungu asema kullu shay'in haliku, kila kitu kitamalizika, illa wajha, ila kinachofungamana na Mungu. Kifungamanacho na Mungu hakishi kama Mungu haishi. Mimi na wewe tuchague, wataka kubakia.
Fungamana na kilobakia. Na ndio ukasikia kuna watu wengine wenye siasa kwambia bwana, ni afadhali chama tawala kuliko vyama vigeni vigeni. Kwa fikra yake unena kwamba hichi chama tawala, lakini hakikuweko, kilikuja. Madamu kilikuja, kuna siku nacho kitafanya nini? Kitaenda. Hakuna budi. Mungu aba Allah, Mungu amekataa duniani ati kuna kitu kitabakia siku zote, haiwezekani. Si ufalume wowote utakao kudumu, hakuna. Iko one day utasikia ngoma imeangushwa. Tena na ajabu, huangushwa na kitu ambacho hakukitarajia, huangushwa na kitu ambacho hakikutarajiwa. Wewe utaamini kwamba Namrud jeuri yote ile, mbu ndo la Mungu, mbu hela mbu mbu jeuri yote jeuri yote halali mpaka pigwa makofi, pigwa makofi kweli kweli, hakika mbu mbu ameingiwa na mbu kwenye bongo, jamani, pigwa makofi. Subhanallah, angalia Mungu. Mungu akitaka kuadhibu bwana akuletee maskani. Wewe mwenyewe tena mtu hulipwa, yaani wamlipa mtu akutie kama piga makofi ndio mshahara. Tena kila kikutoa mangumi zaidi ndio anakula mshahara zaidi. Wewe piga bwana. Wewe hata kulegeza legeza mikono na wewe. Piga kama mwanamume. Hata sasa ile mentally ya maswahaba kuona kwamba huyo hashindi, aliposhindwa Mtume akamwambia la, msiwe na fikra hiyo, ngamia ni kitu cha kidunia. Aba Allah, Mungu amekataa an yartafia shay'un, kitu kiinuke kwa ajili ya dunia, illa wadaa, ila Mungu kiangusha. Na wewe ukisoma tarehe walioinuka wote, maselebreti wote wa kidunia, ukiuliza 1995 best player nani? Huwa twende si miaka mitano mitano, alotukua 2000 huwa, alotoa 2005 huwa, na huyu ataka kutukua hapa atakuwa huwa. Lakini wewe uliza wanazuoni, uliza we Khalid bin Walid upo, uliza nani huyu Salahuddin al-Ayyubi upo. Yani viongozi wa Kiislamu wote walioinuka kwa ajili ya dini, baadhi majina yao utayapata, wengine mpaka uwatauwe tauwe. Sasa mentali ya ule bwana ya Makipti kwamba wao waweza kuwafanya Bani Israeli lolote, tamchapa na Musa akiingilia tamchapa, atachapwa yeye. Sasa Musa siku ya pili akaja tena akapambana tena ngoma vile vile, lakini yule bwana alikuwa nayo ile habari, na kawaida muongo siku zote amuonaye huona huyu, inturidu illa an takuna jabbar. Wewe bwana, lengo lako sikutetea wewe, lengo lako sikusuluhisha wewe, lengo lako si uadilifu. Wama turidu an takuna min almuslihin, hutaki kusuluhisha. Na hapa ndio ujue kuna tofauti ya kuwa mwema, ya kuwa wewe mwenyewe ni mwema, na kuna tofauti ya wewe kuwafanyia watu wema. Kuna muslih na salih. Mtu yeye ni mwema, lakini huyu si yeye tu ni mwema, na yeye ni katika muslihin. Mwenyezi Mungu alichukua ahadi hatoangamiza watu ambao kwamba wa ahluha muslihun, sio salihun. Mungu aweza kutuangamiza na sisi sote ni wema, hakuna aliyepae, hakuna avutae bangi, hakuna alayeunga, hakuna tukwae rushwa, hakuna. Kuna maisha tamu kama hayo, na Mungu akatuangamiza kwa sababu lengo si tuwe namna hiyo. Lengo ukitengea mtengeze na mwenzako. Shati tusimame katika kazi ya kutengezana. Wa ahluha muslihun, yani ni watu wenye kusuluhisha wenzao, hawa ndio hawaangamii. Lakini ukakaa kwamba sina zita na mtu, mimi sina ugomvi na mtu, mimi majirani wote napatana nao, mimi sijajaliwa kutukana. Haitoshi. Usijidanganye, haitoshi kwa wewe huu. Ni lazima kama wewe huna vita na mtu, hakikisha na mwenzako pia hawana vita na wenzao. Na Mtume swalla sallam akapiga mfano akasema, mfano wale ambao kwamba wao wamejitosheza kwamba mimi sina balaa, mimi sina vita, mimi simtafuti mtu.
Juu, wengine wako chini. Wale waliokuwa chini wakitaka maji mpaka oe, lete nasi maji ya kunywa, au lete maji nitakutapa. Kila kifikiria, kwa nini mimi niite walioko juu na hii mbao maji haya hapa ni kuvuta hiduu kurudi hivi, kateka maji chap chap, au chokoa kwenye kibao, au piga msumari maji kidogo ataingia, au sio? Kazi mpaka niite wa juu. Na wale walioko juu wakamwambia, hey, jamani, msitungue, sitawaletea maji. Wakasema ha, shauri yao, si mbao wako chini. Wakatoboa wale kuzama tazama nani wote, sema sisi tuko juu huku, mutaona juu, wajaalna aliyaha safilaha, mtaona ngoma itakapozama. Sasa hawa wasipowashika mkono wale wakamwambia msitungue, sisi tutafanya nini? Tutawateremshia maji, watazama wote. Ndio hali sema majirani shauri yao, majirani shauri yao, sisi haituhusu. Utaona baadaye. Na ndio katika baadhi ya athari Mwenyezi Mungu alimtuma Jibrili kwenda kuangamiza kitongoji. Unajua, ukisikia mahala kumeangamizwa, jua kazi hiyo aliyoifanya nani? Jibrili. Basi Jibrili akaenda akamwona kuna jamaa katika hicho kijiji ana tasbihi tunda kama kandili, ile mitunda ilikuwa mikubwa, yani tasbihi tunda zake za madafu yani. Shekhe alivyokuwa mkubwa huyo, yani leo subhanallah. Na yani ana ile haiba ya Uislamu. Maana yake usimuona sisi huhukumu dini kwamba mwenye ndevu nyingi, shekhe wa nguvu, angalia midevu tu, si ndio? Yani kuna itikadi kumwona mtu yao uswali swali sana, ana ndevu sasa ketizie kama kihuni huni hao, hata ndevu, yani kama dini yote tumeitia kwenye ndevu. Ndevu ni pambo la Kiislamu, lakini ndevu si dini. Wala hakuambiwa kwa peponi wenye ndevu ndio wataingia mwanzo peponi. Kaenda zile ndevu ndio zikashika moto haraka kwa kudharau wendani wako kwamba wao hawana ndevu. Haitaki kumdharau mtu. Sisi tusidharau ndevu, hii midevu tu. Tujue aliweka ndevu ameweka heshima na nuru na sunna ya Bwana. Lakini na wewe uliweka ndevu usimdharau kwa kuolea. Naongea peponi na ndevu zile kama mwanamke. Unanifahamu? Maana siku moja kuna mtoto amelala na babake na mamake, na yule baba alikuwa ni mtu msafi siku zote, kila asubuhi akiinuka basi akamshika babake namna hiyo. Ma, ona kidevu kikavu, ma nitakunyonya. Mtoto vipi? Siku ya pili unaonekana weka ndevu. Mke wake muuliza vipi? Mwambia mke wangu mambo kuitwa mama sasa yamenishinda. Aliinuka kaanza kuweka ndevu. Sema akishika mate mate kitu. Maana anaona hakuna, kuna wengine hakuna chochote hufuta. Hatuko kumwambia wewe wapata madhambi, wewe ni haramu, wewe. Na wanazuoni wana ikhtilafu kubwa katika masala ya ndevu, iko siku moja tutaweza kuelezea. Alhasil in turid wa ma turidu an takuna min almuslimin. Alhasil, ndugu yangu, fanya bidii wewe, usitosheke kuwa wewe ni mwema peke yako, bali hakikisha na ule wema wako umesambaza kwa majirani. Umefahamu? Bila shaka Mungu hakutuelezea hapa kwamba huyu bwana alitoka akenda akaambia, jamani, nimemjua yule alioua. Maanake aya iliyokuwa baada yake ndio imekuja wajaa rajulun min aqsal madinati yas'a, na kule katika surati Yasin imekujaje? Wajaa min aqsal madinati rajulun yas'a. Huku wajaa rajulun, kule wajaa min aqsal madinati rajulun yas'a. Hapa katika suratul Qasas asema Badilishe kwa huku tunsema hivi sasa na hapa tuseme hivi. Huwa kuna maana mapana sana. Kwa nini huku akatangulizwa rajul, kule akacheleweshwa rajul? Huku akasema wajaa rajulun min aqsa almadinati, na kule akaambiwa wajaa min aqsa almadinati. Huku lengo ni kumwelezea huyu mtu ni nani, na kule lengo ni kuelezea atokapo ni wapi. Sijui umefahamu? Waweza kuambia wewe sasa kwamba jana bwana sikakutana na Mlamu amekuja bwana. Sasa mimi nakuelezea alokuja ni Mlamu, lakini atoka wapi si muhimu, ujue ni Mlamu. Aweza kuwa atoka Lamu, aweza kuwa atoka muko mwenye. Ninapokuambia jana bwana kuna Mbajuni amekuja, ujue tu kwamba alokuja ni nani?
Mbajuni.
Bajuni. Atoka wapi? Sawa atoka Bajunini, sawa atoka Uzunguni, sio muhimu. Muhimu alokuja ujue ni nani.
Mbajuni.
Kwa hiyo lengo ni kumjua huyo alokuja ni mtu gani?
Mbajuni. Mbajuni.
Mbajuni. Tumefahamu hapa? Na saa nyingine naweza kuambia kuna mtu atoka Bajunini, lengo kujua atokapo, lakini yule mtu nani? Lakini jua atokapo yatoka wapi?
Bajunini.
Sijui umefahamu hapa tofauti. Kwanza kuna Mbajuni amekuja, atoka wapi? Pengine Mbajuni mwenyewe atoka Russia, lakini ni Mbajuni. Pili, kuna mtu kutoka Bajunini, lakini kwani kila atoka Bajunini ni Mbajuni?
La.
Suala, kila atoka Bajunini ni Mbajuni?
La.
Sasa kama kuna Mchina ameenda Bajunini, ndio atakuwa Mbajuni?
La.
Tena kuna mtu atoka Bajunini, mtu gani? Mchina. Muhimu si huyo mtu ni gani, ni muhimu sehemu anayotoka ni sehemu gani.
La.
Ukifahamu hili ndio utafahamu kwamba Mwenyezi Mungu saa nyingine hata yeye ataka uelewe ile sehemu atokayo, maanake maelezo muhimu ni kule anapo, si yeye huyo atokaye.
Toka.
Na saa nyingine la atokapo si muhimu, anayetoka ndiye muhimu. Ni nani? Ni Mbajuni. Kadhalika hapa pia inatupa maana, si lazima watu wajue ni wewe, kwa sababu lao Mwenyezi Mungu angeweza kusema tu wajaa rajulun, angesema kwani huyo rajulun hana jina? Ina maana Mungu hamujui? Mko na mimi? Muhimu jamani ni hii nukta. Waweza kumpa mtu kitu kamwambia bwana mpeleke ustadhi, nitajipigia mimi mfano, kampa bahasha mpeleke ustadhi, pengine tupu haina chochote lakini hii bahasha mpeleke ustadhi, mwambie kuna mtu amekupa ujumbe, umefika hukufika?
Fika.
Mwingine bwana, hii bahasha mpeleke ustadhi, mwambie ampewa na Balala. Tofauti iko wapi? Kwamba huyu dhati yake ataka kujulikana alioitoa hii bahasha ni Balala, ama yule mimi muhimu ni bahasha ifikie, toka kwa nani? Mungu. Kwa sababu mimi najua natoa kwa ajili ya Mungu, Mungu ajua. Sasa Mungu anatufundisha hapa kwamba mimi kitendo chako nakijua, si lazima watu wakijue, na maana kwa mimi nakijua nimewaelezea watu na sina haja ya kuelezea watu kwamba ni fulani ili wajue. Unachokifanya lazima kitajulikana kwa Mungu. Wajaa rajul nani? Muhimu sijui, muhimu jua kwamba kuna mtu alilifanya hili jambo, sisi tumjua. Kuna wengi hufanya hawakubali mpaka ajulikane. Mimi hujanitaja bwana, mimi nimechangia bwana. Sasa wewe umechangia ujulikane na watu, umechangia ujulikane na Mungu. Sijui umenifahamu hapa. Fanya Mungu akujue, usifanye watu wakujue, yatapotea bure. Angalia Mwenyezi Mungu aeleza katika Qur'an, wajaa rajulun min aqsa wajaa min aqsa almadinati rajulun yas'a qala ya qaumi ittabi'u almursalin. Enyi watu, ittabi'u almursalin, wafuateni mitume. Wao ni mtu muhimu, si muhimu?
Muhimu.
Astahiki kutajwa, hastahiki? Lakini Mungu akwambia ikiwa mtu anafanya, wajua katika kumfanyia Mungu alitangaza ndani ya Qur'ani kusema waman ahsanu qawlan mimman, yuko iko jawabu? Maanake hakuna. Wajua saa ingine naweza kuuliza swala kwa swala la taajizi, mtu ashindwa kabisa. Ushawahi kusikia mtu ni muhimu kushinda Mtume Muhammad? Maanake hutowahi, haina haja kujibu, maanake hutowahi. Ushawahi kusikia darasa bora kama? Maanake hutowahi. Kwa mfano nakwambia, ushawahi kumwona mchezaji hodari kama? Maanake hutowahi. Hili swala, kuna masala hayataki majibu, maanake swala hili jawabu lake hakuna. Sasa Mwenyezi Mungu asema waman ahsan, ni nani bora zaidi kushinda anayelingania watu kwa Mwenyezi Mungu? Yuko mtu anafanya kazi nzuri zaidi kuliko kazi ya dawa, kuliko kazi ya tablighi? Maana yake hakuna. Lakini mtu amefanya kazi kama hii, nakumbuka sitaji jina lake, wewe umefanya nini? Kusomesha mayatima watatu tu ndio unatosha kufanya, umefanya mno, wataka lazima hatukutaji usifanye. Kuna watu wengine wamshanikiza Mungu. Ikiwa kutajwa kwako kutamfanya na mwingine naye afanye nini lake, haitokuathiri wewe. Sikia jina lako hilo, yaani wewe ukila ukitajwa wasikitika, si mimi nimepewa na watu nguo hizo. Yaani wewe wawapoteza watu maboya. Ewa, kumbe maboya pia ni Mombasa. Boya hupoteza, boya huongeza. Wallahi hakuna lugha nzito kama Kiswahili. Yaani mtu ameketi kusubiri, kisha mwambia bwana, nimekaa mara nikapotelewa na usingizi. Yaani maana yake amefanya nini? Amelala. Kupotea kupata, kupotea kukosa, ila usingizi. Apotelewa na usingizi, maana yake amefanya nini? Ameupata. Lakini usimwambie mtu no, nimekaa bwana nasubiria kazi, mara ninapotelewa na pesa, maana yake kwamba amepata senti zikupotea, zimepotea kweli. Tumefahamu eh? Sasa wayaa, tuingie katika kuifasiri hii. Wayaa rajulun, akaja mtu min aqsa almadinati, atoka mbali. Wakumbuka juzi nilikwambia Firauni aliketi nje ya nini? Nje ya mji, na nikakwambia hii ndio hali ya matajiri. Haya, kwanza sasa na alama, ukitaka kujua mtu kwamba sasa ameanza kuwa tajiri, ukimuuliza bwana, oye wakawa mikigura mene wa onyani, manake kama atakwambia siku hizi mimi nina senti. Kwani wewe ukiwa na senti ukaa katikati ya watu, mimi siku zote huambia watu familia yangu, Mungu atakaponipigia tochi sio yua, maana wengine Mungu apiga yua. Wajua tofauti ya mwangaza wa tochi na yua. Maana mwangaza wa yua ni sawa sawa, mwangaza sasa tochi ni ule saa ingine unaweza kukiona kitu vizuri. Natamani ni Mungu aniruzuku nipate nyumba katikati ya watu, ndio raha kwanza, kuna wasiwasi, kisha kufa kwa wiki harusi. Lakini wewe nyumba peke yako uzengewa siku nne, ukiwa umeshafurafura, hakuna kujua nyumba, kuna hata jirani salala, hata kuku humuoni. Si raha uketi na watu mara usikie mara kike na raha yake pia. Na siku moja hapo kulitetema nyumba, kulitetema ardhi hapo, tukashukizana. Mimi nisema ni kitanda, niona kitanda. Mimi sikuvuta bangi, lakini jamani kuelea maana nakiona kitanda kama hiyo zingine zinasema steam hizi, au sio? Au labda nafu, au sio? Lakini unajua na kitanda changu bwana, kitanda changu kitanda nilitengezewa na ule Athmani wa kitanda, maana kama aliniambia ukiingia hiyo nyumba usitoke tena, kitanda nzito. Niliwapa jamaa kupandisha, wakifika shehe utatuwekeza pesa. Kwa nini? Sema kwa kiinua na nikawekeza kitanda kizito. Kizito kwa maana uzito kweli kweli, cha tetema. Sasa mimi kufikiria nikipanda sakafuni, manake tini mbali, mimi ndo niko sakafu ya juu, hata na tini sifiki, nyumba nzima ile naingiza mimi. Sasa ni afadhali nipande sakafuni, ngakifa mmekufa yuyu. Shapigwa na mahesabu, nyumba utetema, lakini kaona wendani wangu hushukizana tini kila ashukao, kisha ukimbilia mahala open, manake manyumba sije. Basi ikifika ile tini, kila mmoja sema jamani, kuka nyumba ya juu ni raha.
Lakini ikianza mambo ya kutetema, akamwambia hata kama si nyumba ardhi kutetemeka kwa ardhi, labda wewe kwenye mbinguni ndio utafanya kama kihindi au makuti, lakini fusi hili Mungu atusalimu salama, Mungu atusalimu salama. Jamani, angalia kutetema kwa ardhi, kusikia kwenye TV tu, usipambane, usiombe kutetema kwa ardhi. Wallahi mimi miguu ilikuwa haishiki. Basi nikapiga mashahada yangu vizuri, nikatukua simu sasa, siku hata nikarekodi, wataka kuipata ataongea wenyewe. Hai jamani, ni watu wa Sheikh Izzuddin, haya pengine kuna ujumbe, sikizeni hapa. Hata kula nayo kubwa. Subhanallah, subhanallah. Wajaa rajulun min aqsa al-madina, yatuonesha aqsa huko mwisho mwisho aqsa, na ndio leo inaitwa Masjid al-Aqsa, maana ilikuwa mbali, msikiti uliokuwa mbali. Min aqsa al-madina, mwisho wa mji. Yasa, anatembea yoaja, lengo qala, amwambia Nabii Allah Musa, amletea habari ya Musa, Musa, ni mimi na hapo usiwe mkali. Angalia huyo amuita mtume, lakini pengine hajajua mtume kwamba ni mtume, lakini usiwe mkali. Siku moja mfalme alipita mbele za watu, kuna bwana mmoja akamuita yule mfalme, alikuwa mathalan anaitwa Ibrahim au aitwa Ali. Ali amuita mheshimiwa hivi hivi, na mimi Mungu humwita Allah kwa huyu, mimi Mungu humwita Allah, takuwa huyu. Ule bwana akasema kweli ana haki wote na akatukoza wale bwana. Lakini ule kiongozi ilikuwa ni kiongozi akiambiwa haki hakasiriki. Unamwita hivyo hivyo, nitakuonesha tofauti ya mimi na hiyo Allah. Lakini usikasirike, wewe una cheo, mtu wewe ni shekhe, mtu akakuita Izzuddin, ndio jina langu. Angalia Ibrahim bin Adham, huyo alikuwa ni mcha Mungu mkubwa. Safari moja alipita, unajua hakuna mahala hatari kupita kama mahala pana wahuni. Wahuni. Wahuni lazima atakufanyia sherehe, lazima. Na ukikasirika basi ndio itakuwa kazi yao. Shekhe wewe, kula wao. Wewe ukikasirika ndio basi. Ndio itakuwa basi. Lakini nakwambia kula wao, na mwambia kula wao basi. Mambo yakaenda sulubi sulubi. Sasa wale wahuni wakamuita ule, wakamwambia ule shekhe, ya muradi, yani shekhe wapenda kujionaona. Yule akamwambia, mashallah, hilo jina watu wengi wamelisahau, asanteni kunikumbusha jina langu. Manake ni mtu wewe wajiona sana ukifanya mambo, lakini siku akamwambia asanteni kwa kukumbusha jina ambalo kwamba nimelisahau kwa muda mwingi, na hilo ndio jina langu hakika. Manake amesifa. Kisha akakaa pembeni akamwambia, ya Rabbi, hawangeniita hawa kama wewe kutaka kuniita, na wewe umeruhusu waniite kwamba mimi ninao sifa hii niloitwa, na kuomba ya Rabbi niondoshee tabia mbaya. Angalia watu, mimi yani nyinyi wahuni nyinyi, mpumbavu nyinyi, washenzi nyinyi, wavutaji bangi nyinyi, wanaharamu nyinyi, waniita mimi hivyo? Wewe angalia leo ulioitwa, lawezekana kunao kama wewe si mwenye kujiona, ni kukasirika. Sasa mtu amekuita mwandazimu, maana sasa mimi mwandazimu, mwandazimu, basi mwandazimu ukipiga kelele. Mtu wewe mwandazimu, wewe kichaa, wewe ni kichaa, sefu wewe ni kichaa, muache basi. Unajua saa ingine ile kumjibu mtu ni alama kwamba kweli wewe ni mkichaa. Mimi siku moja nimemuuliza mtu, akamwambia bila mpweke, akaniambia manake alikuwa amenishtakia ni haki, wamemtukana bila sababu. Kamwambia wewe humjui kila mpweke? Akaniambia namjua, namjua sana kila mpweke. Kamwambia lao kila mpweke yani ni mwandazimu maarufu, yani ni mwandazimu wa tumeafikiana wangu kwamba huyu wazimu wake ni kweli, si manake kuna wengine wazimu wake ni kufanya nini? Watendekeza au wa season. Kule yangu kwa kuna watu ikikurubia Ramadhani huwa na wazimu. Ukina ukimuuliza kwamba sikukuu yao. Sasa akijifanya na akili itabidi afunge, lakini akiitia wazimu watu yake huendea, watu mwambia ule una nini? Una wazimu, lakini kumbe yake huendea na hana wazimu lolote, tendekeza. Tendekeza. Akisikia Ramadhani yao huitia wazimu. Kama sasa kumekuwa na peke yake, mara mnakuta si haki bana kufanya Kumbe hakuchanganyikiwa, hujichanganya yeye akawachanganya watu. Sasa mimi nikamwambia huyu bwana, kila mpweke lao amekutukana, shenzi wewe, kengu wahid. Nikamwambia ah, leo na wazimu. Mimi nimjibu ule, atakuwa mimi na wazimu. Kamwambia kumbe ni kutaka, ni mentally kumfanya mtu huyu umemfanya wazimu kweli, na mwingine amfanya kama huyu amekutukana ataka. Unajua hakuna jambo zito kama mtu akikutukana usimjibu. Wewe umempa mtihani. Mimi kutukana, mimi zungumza na wewe hata unifanya hunijali, hata unifanya mimi si chochote. So wewe una wazimu. Wewe usimwambie wewe una wazimu, mimi zungumza na wazimu. Endelea nako. Wewe umewahi kusikia Mtume ametukana sana, umesikia ile nembo ya Nabii hata aya moja amejibu? Amejibu?
La.
Mungu ndo amemjibia, wama sahibukum bimajnun wama allamnahu shi'ra.
Imagine.
Hata kusema si shairi, hatukumfundisha ufasahha. Unaona? Tukua uslubu utaishi vizuri. Wewe shekhe, wewe kuvuta bangi, mimi kuvuta kuvuta, kama kuvuta ungejibu. Wewe wakuvuta bangi, wewe wajua huna sifa, nenda zako. Na ndio Mwenyezi Mungu asemaje? Wa idha khatabahumul jahiluna, si maana kalu huambia, kalu kwa moyo.
Qalu.
Kwi, manake mwambia kwi, sikujibu. Kwa hiyo yuenda na yake basi. Ndio salama. Salama manake wewe nenda na yako, wawape wao wafanye nini?
Asema.
Angalia kuisema mifano ni mizuri, ni uzuri, lakini kuifanya ni kazi. Watu kwambia watasema mchana usiku, lakini hawaneni mchana usiku wakalala. Utawajibu wewe mchana ule ule. Lau hungewa, wallahi matatizo mengi ni kwamba ambiwao hujibu, lau kila ambiwao hunyamaza. Manake sisi kwa mfano wanasiasa atasimama, mimi sitaki kuzungumza siasa wala sitaki kuwajibu, manake wao ni kadhaa ni kadhaa, hataki kuwajibu na wao ni kadhaa ni kadhaa, sijui angetaka kuwajibu angefanya. Na wewe yani usokuwa ona uelewaji ukanizie wewe usiwajibu, yeye endelea, wao ni hivi, wamefanya hivi, walitufanya. Sasa wewe ulifanya uneno, ulifanya ya watu, tenda wema basi. Ukifanya yataonekana. Sisi tuna shida ya maji, utakuja kujitetea kwa lipi? Na sisi tuna shida ya maji, lakini ukituondolea shida ya maji usiwe na haja kusema, tutasema hatuna tena shida ya nini? Ya maji. Ya juzi hapa tulikuwa na shida ya umeme, pa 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 zima pa, kila mmoja watu walitoka darasani kabla ya wakati, hakukindiki, nafikiri tuko kwenye tano. Umenifahamu? Na ndio ujue maswahaba kuna dharubu ya angalia hiyo sasa hivi saa 8 tutamaliza darasa, watu wataanza kulala kwa raha AC. Raha, ukifika nyumbani hakukindiki kwa joto. Kwa hiyo fanya, ukifanya Mwenyezi Mungu asemaje? Wajaa rajulun. Manake Mungu atueleza, mimi afanyao nalithamini lile jambo, hata kama simtaji jina, lakini nitaelezea kwamba kuna fulani alifanya. Wajaa rajulun min aqsa almadinati yas'a qala ya Musa inna almalaa, watu yatamiruna, wakupangia njama nika hiyo njama ni kwa ajili yako wewe tu, na lengo lao liyaktuluka, wapate wakuue. Subhanallah, hizi njama za kuuana msione zimeanza sasa. Musa alipangiwa, Isa alipangiwa, si mpaka sema mpaka leo wenyewe Mwenyezi Mungu akasemaje? Wama kataluhu wama salabuhu, manake walikuwa wataka kufanya. Mungu asema hawakumuua, manake walikuwa wataka kufanya hii sunna ya kuuana uana yake.
No.
Unajua hakuna sunna iloanza ardhini kama sunna ya kuuana baina Kabila na Habila. Na ndio Mtume swalla sallam akasema hakuna yoyote atakayekuua ila ule aloweka sunna ya kwanza, naye ana percentage yake. Kila anayeua ajue yule ana percentage yake, ndio aloweka sunna ya kuua. Na mpaka leo kuna watu wafuasi wa ule muuaji ziuaye. Na haswa sasa imekuwa kwenye siasa kuua ni kazi rahisi sana. Yaani kuna mtu haamini kwamba yeye fulani aamini fulani kwa hai atakuwa ni kikwazo katika siasa yangu. Dawa njia bora ni Leo ukitaka kumwangusha mtu, ima umtishie maisha au umtishie maisha watu wake, au umfungie kazi zake, au umharibie biashara zake, au ndio waona wewe ndio utatoboa. Basi sasa angalia hawa, huyu bwana alikifanya kazi kwa Firauni, lakini ilikuwa haamini, yani yuko against mambo yanayofanya Firauni. Unajua, si kila jamaa yako atakusapoti. Hii aya inatuelezea kwamba ukiwa watu wa haki hawaangalii kabila, watu wa haki hawaangalii mji, kwa sababu haki ni moja na batil ni moja. Watu wa haki siku zote hubaki wao ni watu wa haki. Kwa hiyo hata kama wewe na mimi ni baba mmoja mama mmoja, jua ikiwa uko kwenye batili na kuna ndugu yako yeye asapoti haki, atakuwa against you, lazima. Ni sunna Mwenyezi Mungu ameijalia. Wajaa rajulun min aqsa almadinati yas'a, huyu mtu katika aya nyingine Mwenyezi Mungu atuambiaje? Min ali firauna yaktumu imanahu, ni mtu katika jamaa ya Firauni, lakini ile imani yake alikuwa akiificha, hana uwezo wa kuexpose ile imani. Na ndio saa nyingine utapata mtu anakuja anakuambia, ustadhi, ubaya uko ofisini, au boss, ubaya uko kunatokota, CID huko kunatokota, sijui FBI sijui kunatokota. Kwa hiyo jipange, jamaa wanakutafuta, jamaa sijui nini. Na yeye kazi yake ni kwa siri isikufikie, lakini imani yake yamshinda. Unajua huwezi kumiliki imani, imani huwezi kuimiliki. Angalia huyu enda kumpaliki Nabii Allah Musa, hatofaidika lolote na kwa, bali ni kuhatarisha maisha yake. Nao akajulikana kwa yeye ndo alikwenda kumpelekea habari Nabii Allah Musa, maisha yake ndio yako kwenye nini? Hakuna kubahatisha, ni kuuawa tu. Lakini la, imani haimilikiwi, kwa sababu yeye wamwamini nani? Na aona ni katika imani yangu mimi kwenda kutekeleza wajibu wangu kumpelekea Nabii Allah Musa story kama hizi. Na hata hapa mtu aweza kuwa ni mwanachama mkubwa na amewekwa hapa Mombasa kuchunguza ni watu gani wanaokwenda kinyume na chama chetu, watu gani wanaopanga, lakini imani kaona huyu la, haimuhusu mambo ya siasa, huyu anafanya ni sawa, huyu anafanya ni dini, huyu anafanya ni maendeleo, huyu anafanya ni kusaidia jamii. Akaja akakupa habari, bosi, hali hiyo si nzuri, huko unapangiwa hivi na hivi na hivi, mimi nakunasihi. Kwa hiyo ukiweza vuka boda haraka. Nini impeleka kufanya vile? Imani. Wajaa rajulun min aqsa almadinati yas'a qala ya Musa innal malaa ya'tamiruna bika liyaktuluka fakhruj inni laka minan nasihin. Na huyu ndio ule min ali Firauna alikuja kumnasihi Nabii Allah Musa kumwambia kimbia. Fakharaja minha, Musa akatoka tena kutoka kwenyewe khaifan, hali ya kuogopa, yatarakabu, kazi yake hajui sasa aelekee wapi, hajui amkimbie nani. Wajua, ukiwa wewe humjui haswa adui yako ni nani, na ndio ukaona kuna kitengo katika serikali chafanyia kazi serikali na hakijulikani, kwa sababu faida yake kutojulikana, umuhimu wake kutojulikana, kwa sababu akijulikana hawezi kutekeleza ule umuhimu utakiwao. Sasa ni wewe waweza kuketi na mtu ukamwona ni rafiki yako akuhusisha, bwana, wallahi wanafiki ni wengi bwana. Wewe utaamini bwana, kuna bwana mimi nimetajiwa atinisaidia hata sikuamini, kumbe yeye ndo saidi, kumbe yeye ndiye nani saidi. Wewe ukamwambia bwana, wallahi tena watu wengine bwana, hata fulani bwana, yule fulani bwana, huyu basi. Sasa wewe mwenyewe huko mimi hata sijui kama tunasaidia au si, ukamwambia huyu anifai naye, sababu yeye alikuja kwako apate umbea. Maana kuna zitengo zingine hazina kazi la kutafuta umbea tu basi, mshahara huyo kwa ajili ya umbea, hata Kwamba watafutwa, lakini hujui akutafutaye ni kila umuonaye wasema ni huyu. Sasa kama Nabii Allah Musa, fakharaja minha khaifan yataraqqab qala rabbi najini, alipoona kwamba mambo ni magumu, simjui ni nani, sijui ni upi anitafutao. Qala rabbi najini min alqaumi dhalimin. Pengine kutakuja swali, hata mitume hucha jamani, ni katika maumbile ya kimwanadamu Mungu amemjalia kuna kitu ushujaa na hofu. Hivi ni vitu maumbile katika uwanadamu, na mimi nimeshasema mitume wana tabia kama tulivyo na tabia sisi, ila hakuna kinachowapelekesha kufanya tabia yote ila kufanya tabia ambayo kwamba ni ya haki na ni ya sawa na ni yenye kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya hapo ikabidi sasa Nabii Allah Musa ajue mimi natakiwa niende wapi, natakiwa nielekee wapi. Insha Allah Taala kesho tutaeleza. Fakharaja minha, alitoka kule anapoishi, lakini yuenda wapi, enda kwa nani, yuamwelekea nani? Unajua zingine wewe useme potelea mbali, hata mitoke nenda wapi? Potelea potelea, potelea mbali, hata muhimu mimi hapa niliopo, muhimu hapa hakuketiki tena. Sasa wenda wapi? Nakumbuka kuna mtoto wa ndugu yangu siku moja alipoulizwa, hey, wenda wapi? Naenda kupotea. Maanake alikuwa kila siku akitoka kupotea. Sasa mpaka wewe mpaka upotee. Sasa amekuwa akiulizwa, wewe wenda wapi? Naenda kupotea. Maanake yeye huona kwenda nne ulete ndio huitwa nini? Kupotea. Sasa kila akiulizwa, wenda wapi? Naenda kupotea. Hivi hivi kwenye mahali yake. Basi kama maarufu mpaka tukampa jina, hey, wewe nenda kupotea. Maanake kuna watu Mungu amewajalia wana tabia ngamia. Kuna watu Mungu amewajalia wana tabia. Umemwona yule ngamia? Ngamia ana mazuri yote ila haizi kwao. Ngamia si zizi lake ni hili, usipomsimamisha ukamwingiza atapita. Yeye ndio tu, ikisha kunyosha shingo itakwenda. Ye Mungu ni hodari kuumba. Mungu amempa ngamia mambo yote, lakini hatambui kwao. Sharti muoneshe ni hapa, ni haha, ndio huyo aingie. Sasa kuna na watu sasa, Nabii Allah Musa, mi muhimu hapa nsiweko, niweko hapa. Twende. Kama sisi tulipokuwa vijana, wakati tulipoingia moto hapo, watu walikuwa hata hawajui wamekwenda kuingia hela boti imekwewa iko yuu, yenda kuingia huko kwenda kuokoka. Nini? Ni ile kuchanganyikiwa. Muhimu tu nisiwe kwenye ile nyumba ichomekao. Wenda wapi? Si hata nenda. Si nyinyi mmeketi zetu, mwanamke aingie msikitini. Siku hiyo wanawake ndio walikuwa kibulani hasa. Mateto na majanga. Subhanallah. Tuulizeni sisi siku kularuka vundu la krini kule Maka. Siku kularuka vundu la krini na Maka, si Mina. Na kule Mina wakati wa jamarati, wakati wa matatizo yake mtu hajielewi, hajitambui. Saa ingine mtu anaweza atakaingia motoni yeye mwenyewe kwa ile fadhaa na kibaberu. Sasa Musa alikuwa ekelea wapi? Na hakuna kitu kiovu kukifanya kama kukifanya wakati wewe umetawaliwa na uoga. Uoga ukikutawala usifanye jambo. Utaweza kufanya jambo kisha ukajilaumu sana sana. Lakini je, Musa alifanya nini? Huyu ni Musa, kuna na Mungu naye yuamtunga. Insha Allah Taala kesho tusikilize walamma tawajjaha tilqaa Madyana. Kwa nini Mwenyezi Mungu aseme tawajjaha tilqaa Madyana? Je, mtu akiekelea mahala huambiwa tilqaa, au mtu akielekea mahala huambiwa tutawajjaha ila Madyana? Kwa nini itiwe tilqaa? Akienda sehemu za maanake, kama mtu kumwambia alipoondoka kwenda sehemu za Malindi, kwani waweza kwenda Malindi sio kwa sehemu hizo ya Malindi? Kwa nini useme sehemu za Malindi? Alikwenda Malindi. Kwa nini we mtu ameenda sehemu za Malindi? Ni maana yeye ameenda Malindi, lakini hakuwa hajui kama yuenda wapi Malindi. Kumbe kunaendapo sehemu za Malindi. Maanake kama alikuwa anajua, Mungu angesema alienda Malindi. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushe na shari, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Naam, jana tulisema